Refresh.
What's good, my beautiful people? And it's another Monday, another week back at what we do best kwenye Refresh ya Wasafi TV, na tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi huu wa 3, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Well, siku ya leo imekuwa siku special sana. Of course, kama ulikuwa unafuatilia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, you know what I'm talking about. Pale kwenye kipindi cha Mashamsham kulikuwa kuna masuperwoman wengi sana ambao waliweza kufika na kuzungumza ya kwao, lakini of course kupitia Refresh pia hatujawa nyuma. Tumepata nafasi ya kupiga story na baadhi ya super women, and today tupo na Stara Thomas. I know it's been a while, lakini leo tumempata Stara Thomas kwenye Refresh ya Wasafi TV. And kitu cha kwanza ningependa kufahamu, siku ya wanawake duniani inafika, kwa upande wako kama Stara Thomas, mtu maarufu, a celebrity, wewe binafsi unaizungumziaje siku hii ya wanawake duniani, kuona kwamba kuna umuhimu zaidi ya kuwa na usawa kati ya sisi wanawake?
Umuhimu kwanza wa usawa unatakiwa sana. Lakini kabla sijaenda kwenye hilo niweze kusema tu kwamba ile sisi wanawake kujumuika kwa pamoja inaleta usawa. Kwa sababu ukiangalia pande za huko nyuma, wanawake pia kukutana ilikuwa ni ngumu. Wengi walikuwa bado wana ile mimi umimi, lakini kwa sasa hivi utandawazi umeshapanuka na wanawake wameshaona umuhimu wa kukutana pamoja, kwamba ndani ya ule umoja wanaokutana kuna zao jipya linatokea. Lakini nizungumze swala la usawa. Swala la usawa ni la muhimu sana kwa sababu panapokuwa hakuna usawa, tumeona kwamba mwanamke ndio amekuwa akikandamizwa zaidi. Na ukirudi katika matokeo ya jamii na maisha kwa ujumla, huyu mwanamke yeye ndio anacheza nafasi kubwa sana katika maendeleo ya jamii, katika maendeleo ya kitaifa. Sasa ukimkandamiza mwanamke, ina maana unampa kazi kubwa, yani unamchosha yeye kuweza kufanya zile kazi za maana, kuweza kusimamia jamii kwa ujumla. Na tumeangalia kwa upande wa wanaume pia, pale wanapokuwa wanamnyima nafasi au fursa ya mwanamke kuwa na maamuzi sahihi, yanampotezea malengo, yanampotezea muda, yanampotezea maisha. Kwa hiyo naweza kusema swala la usawa ni la msingi sana, kwa sababu sisi wanawake ni wanadamu, tuna hisia, tuna akili timamu, tuna viungo vyote vilivyotimia, hata kama ni walemavu lakini bado tunaweza, lakini sisi ndio walezi wa jamii. Kwa hiyo lazima usawa uwepo na uhuru wa kuamua maamuzi yaliyo sahihi lazima uwepo, ili mambo mengine yasiwe yanaleta shida.
Lakini ni kwamba unaamini kabisa kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wamekosa huu usawa mpaka imeonekana mtumie hii kama njia pengine ya kugundua mapungufu na kuweza kurekebisha mambo mawili matatu, especially kwa upande wa wanawake?
Kwanza kabisa, unajua mpaka siku ya mwanamke duniani inakuwepo ni kwamba kuna wanawake walikuwa wanafanya kazi huko nchini Marekani, viwandani. Wale walikuwa wanakosa nafasi ya kuweza kuzungumza, kuamua, mishahara yao ni midogo, wanafanyishwa kazi sana. Kwa hiyo ikafika muda wakasema hapana, ifike mahali sasa usawa uwepo. Kwa hiyo ile ikaja siku ya tarehe 8 ndio tunasherehekea. Lakini kwenye issue nzima unaposikia sasa kwamba wanawake tunasema kwamba tunataka usawa, ukae kujua kuna mahali kunakuwa kuna mapungufu. Kwa mfano tuzungumzie sasa, tunapozungumzia wanawake, labda tuseme wanawake ambao wengi utaona wanaharakati ni wale ambao wako kwenye ndoa. Kuolewa kwanza sio sababu ya kukufanya wewe mwanamke kujua maisha yako sasa yamefika. Kwa sababu huyu anayekuoa lile ni wazo lake. Wewe unaweza ukampokea kama mtu mzuri, lakini baada ya kuishi naye unakuja kugundua kwamba kuna vitu vingi hapa ndani haviko sawa. Lakini vile vile zile amri ambazo anazokuwa mwanamume kwako wewe mwanamke zinakufanya kwa asilimia kubwa zinakupotezea ndoto, zinakupotezea muda, zinakupotezea malengo. Kwa sababu sisi tuko timamu. Kwa maana ya kwamba ifike mahali huyu mwanamke awe huru, ili mradi kuna uaminifu. Kwa sababu unaweza kukuta mwanamke anaweza akaomba ruhusa kwenda kwao, mwanaume akasema usiende. Na linaweza likawa ni jambo la muhimu. Haya kwanza ya kuzuiana zuiana yanaleta maradhi. Umeona? Kwa mfano kama mimi ni mwanamuziki, saa 8 usiku nimepigiwa simu, Stara, hapa kuna dili milioni 5 hiyo, lakini nikimwomba ruhusa mume wangu ananikatalia. Unaelewa ni maumivu gani ambayo nataka? Tunachotaka ni kwamba ule uhuru na usawa uwe, kwa sababu yeye akipigwa simu ataondoka, lakini kwa nini mimi nikipigwa simu ananizuia?
Refresh.